Haya, dakika 39 inakwenda 40 hiyo baada ya saa 12 kamili za asubuhi. Karibu sana kwenye Lenzi. Endelea kuandika maoni yako kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Nimekuona balozi wa Ilemi kutoka kule Mbeya. Asante kwa ujumbe wako. Pia tutakuja kusoma maoni yenu mengi sana ambayo mmekuwa mkituandikia kwenye kurasa zetu mbalimbali za kijamii, na huu ni muda wa Lenzi kwenda kufahamu nini hasa ambacho kipo kwenye Lenzi.
Lenzi.
Sasa wiki hii tumeshuhudia baadhi ya matukio yaliyohusisha mauaji katika maeneo ya hifadhi. Sasa kwa wiki hii tumeshuhudia ile tukio la Rukwa, lakini pia lipo la Tabora, lakini pia lipo tukio la Katavi. Kwa matukio mawili. Matukio yote yamehusisha watu kuuawa katika vurugu za hapa na pale ambazo zinatokea kutokana na migogoro ambayo ipo. Kwa mfano hili la Tabora, wananchi wa kijiji cha Mpandamlowoka kata ya Igwisi wilayani Kaliua mkoani Tabora pia wamelaani kitendo cha mtoto wao Grace Musa mwenye umri wa miaka 4 kufariki dunia kufuatia risasi aliyofyatuliwa na askari wa uhifadhi wa msitu wa taifa wa Kigosi Muyowozi unaopakana na kijiji hicho. Sasa hili ni tukio ambalo limekuwa la kusisimua kwa sababu pia lilihusisha kifo cha huyu mtoto, na natamani tusikie mashuhuda, tusikie pia wakazi wa pale Tabora wakizungumza, lakini pia viongozi kama pia mwenyekiti wa kijiji hicho cha Mpandamlowoka na diwani wa kata hiyo pia wakizungumza nini ambacho kilitokea, na wala afisa tarafa pia naye azungumze nini ambacho kimetokea. Lakini pia tukio hili linahusisha wakala wa misitu Tanzania TFS, na wenyewe pia wana neno walizungumza wakati wa kupumzishwa ama maziko ya mtoto huyu mdogo ambaye alikumbwa na mauti. Unaweza kujiuliza miaka hii kwenye tukio hili imekuwaje, lakini sikiliza vizuri hichi ambacho kilitokea hapo, alafu tutakuja kuzungumza pia na Hawa Kimwaga ambaye ni mwandishi wetu yupo pale Tabora, tusimulie vizuri nini ambacho kilitokea.
Manyanyaso yaishe, kwa sababu hata bikoni walizoziweka ambazo zinatutesa mpaka leo kufukuzia mifugo yetu, hata kama ziko nje ya bikoni, wameziweka bila kutushirikisha wananchi wa eneo hili. Hatuna maeneo ya kuchungia, hatuna maeneo ya malisho. Kwa hiyo wametega kama kitega uchumi, ndio maana wanakuja kwa nguo wanazozitaka wenyewe.
Ni mtoto wa marehemu. Nashangaa mwanangu ametoka shuleni, amekaa nyumbani, anapigwa risasi. Jamani, Mama Samia, sisi tunaenda wapi hapa Mpandamlowoka?
Hivi hawa wananchi wangu nitawapeleka wapi? Sehemu ya kujikimu kulima hamna, sehemu ya kuchungia hamna, nitawapeleka wapi? Na waliokuja kuweka beacon walikuwa na mawasiliano ya nani? Wakajua kwamba takwimu ya Mpandamlowoka ni watu wangapi? Mimi hilo naiomba serikali waliache kwanza hili swala, kama watu swala la kilimo waendelee, swala la malisho waendelee, lakini baadaye wao wawai wajue kwamba na sisi ni binadamu.
Kazi hizi ni ushirikiano. Mimi nitakaa kwa kufuata serikali ya kijiji. Mimi nitasimama bega kwa bega nyuma yao, kwa sababu kwamba mimi sitawaangusha, niko nyuma yenu.
Na ndio maana tumekuja hapa sisi kama serikali na kwa kutumia gharama za serikali kuhakikisha kwamba tunakwenda na mwili kufanyia postmortem ili kila mtu awe wazi kulingana na jana matakwa yenu mlivyohitaji. Au tumekwenda tofauti ndugu zanguni tangu jana? Kwa hiyo tuko pamoja.
Tulifanya mawasiliano kwa maana ya makabidhiano kwa kuoneshana mipaka ya hifadhi hiyo, na swala hili lilikuwa ni shirikishi baina ya sisi pamoja na vijiji ambavyo vinazunguka. Kwa kuwa wananchi wamesema kwamba mipaka sasa hawaifahamu, niwahakikishie wananchi wa Mpandamlowoka pamoja na tutashirikiana na serikali ya mkoa pamoja na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba tunarudi tena Mpandamlowoka kuonyesha mipaka halisi ya hifadhi, lakini pia sambamba na kutoa elimu ya hifadhi.
Haya, huyo aliyekuwa akizungumza mwisho ni Ebrantino Mgie ambaye ni kamanda wa TFS, wakala wa misitu huyo kutoka kanda ya Magharibi. Lakini pia ulimsikia Nzuki Machibya ambaye ni afisa tarafa wa tarafa ya Kazaroho Tabora, naye pia akizungumza kuhusiana na hilo. Tufahamu vizuri kuhusiana na hichi ambacho kilisababisha kifo cha huyu mtoto, ni mgogoro wa aina gani? Tunaye Hawa Kimwaga kutokea kule Tabora, mwandishi wetu kule, atuambie vizuri nini ambacho kilitokea. Hawa, habari za asubuhi?
Salama za huko.
Hapa ni salama sana. Huu ni mgogoro wa aina gani kwa mtu ambaye ndo anasikia tu taarifa za kifo cha huyu? Ni nini kilitokea, nini kinaendelea katika eneo hilo?
Hili eneo ni eneo ambalo ni kijiji ambacho kinapakana na hifadhi ya taifa. Yes. Sasa hao wananchi mara kadhaa wamekuwa wanaishi katika eneo lile, lakini huwa wanafanya mpaka shughuli zingine ndani ya hifadhi, kwa mfano kilimo, kwa mfano mifugo wanachungia kule, lakini katika ile hifadhi kuna bwawa ambalo huwa wanavua pia samaki kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi na mambo mengine. Lakini wamekuwa ni aina ya wananchi ambao hawataki kuambiwa kwamba hutakiwi kufanya chochote katika ile eneo. Lakini pia wamekuwa wakiona askari wa uhifadhi moja kwa moja wanakuwa na jazba ya moja kwa moja kuona kwamba sisi tuna uhalali wa kuwepo katika eneo hilo, kwa mfano kulima au kulisha. Sasa kilichotokea kwa mtoto Grace ni kwamba kwenye tarehe 2 askari wa uhifadhi huo majukumu yao walimkuta mwanaume mmoja akiwa na trekta akiwa analima ndani ya hifadhi. Kwa hiyo walichokifanya ni kukamata lile trekta pamoja na yeye kwa ajili ya kulipeleka katika kituo cha uhifadhi kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Lakini baada ya kuwa amemkamata alipiga makelele sana. Wajua vijijini huku Tabora kwa kilugha wanasema uwiti. Alikuwa anapiga uwiti ili watu waweze kumsogelea. Kwa hiyo haraka walijaa na kuweza kupanga magogo barabarani ili ile trekta isiweze kupitishwa na kupelekwa katika mamlaka. Kwa hiyo katika purukushani zile ilibidi kwa askari wa uhifadhi wale walifyatua risasi za vitisho kwa ajili ya kusambaratisha watu, lakini haikuwezekana. Na baadhi miongoni mwa risasi hizo ndio moja ambayo ilifyatuka na kwenda kumpiga mtoto Grace ambaye alikuwa pembezoni huko maeneo. Kwa hiyo ndio ilipelekea kifo cha mtoto Grace. Na baada ya kutokea tukio hilo lilikuwa limeripotiwa, basi serikali ya tarafa kama ambavyo nimesikia afisa tarafa hapo, serikali ya wilaya ya Kaliua iliweza kusogea kule pamoja na wahifadhi kuweza kuangalia kile ambacho kimetokea. Na taratibu serikali ilichukua ikabeba dhamana ile ya kugharamia uchunguzi wa mtoto yule na taratibu za mazishi na namna hiyo kuweza kuweka kila kitu kikae sawa sawa kama ambavyo wamesikia afisa tarafa. Lakini nilifanikiwa kufika Kaliua kwenye ile familia kwa ajili ya kushiriki mazishi yale ya mtoto Grace ambayo kwa juzi hakufanikiwa kwa sababu ilikuwa usiku umeshaenda sana, mara baada ya kuwa imefanyika uchunguzi kwa mara ya pili, kwa sababu familia iliomba uchunguzi ufanyike kwa mara ya pili itakuwa risasi ilipo. Kwa hiyo jana asubuhi na mapema ndio ambapo mazishi ya mtoto Grace yaliweza kufanikiwa. Kikubwa hasa alichokuwa analalamikia wananchi wale, wanalalamikia kwamba kuna watu wanaendaga kule wanaigiza kama vile wao ni askari wa uhifadhi, alafu wanakuwa wanawafanyia vitendo ambavyo vya kikatili. Kwa mfano kama hivyo, mtu anaweza kumzuia ng'ombe wake, anamwambia unataka ulipe faini hii hapa. Sasa kwa sababu mtu sio wa mamlaka, hawezi kuwa na risiti, hawezi kuwa kutoza kisheria. Kwa hiyo ni kama watu wanakuwa wanafanya kama kuwaibia hivi wananchi, umeona? Lakini nimemsikia mama analalamikia kutokea na kifo cha mtoto wake, yuko sawa kwa sababu mtoto kama hivyo ametulia na tukio linaweza kutokea, lazima mzazi aumie. Lakini wakalalamikia kwamba sisi, baadhi yao walalamikia kwamba hawana elimu ya mipaka ile, na wengine wanasema kwamba hii mipaka iliwekwa hatukushirikishwa. Na hii ndio ambayo ilipelekea kwenda kumuona kamanda wa uhifadhi kanda ya Magharibi Bwana Ibrahim Mgie, kama ambavyo ulimsikia, akasema hii mipaka wakati inawekwa wananchi kweli walishirikishwa, lakini kwa sababu ile jamii ni jamii ambayo wanaongezeka kila uchao, inawezekana wengine hawafahamu kama kitendo kama hicho kilishafanyika, na ndio maana akaahidi kwamba ndani ya siku 10 watakuwa wameshaenda kule kushirikisha upya tena wananchi, kuweka ile mipaka pamoja na wao.
Sawa sawa.
Lakini wengine walalamikia kwamba hawana elimu pia jinsi ya kuishi hiyo mipaka, kwamba mpaka umewekwa, je, ni kwa sababu tu tusiingie ili eneo linatambulika la mtu fulani, au ni mipaka tu imewekwa lakini tunaenda maisha yetu mengine? Kwa hiyo hiyo kitu pia inaleta mkanganyiko, wengine hawaelewi. Kwa hiyo akaahidi pia kwamba watakwenda kutoa elimu kwa wananchi hawa kwamba mipaka imewekwa, pamoja na kuwekwa hii mipaka, shughuli inayoruhusiwa humu ndani alisema ni uvuvi pamoja na ufugaji wa nyuki. Wananchi wananing'iniza mizinga kule ndani kwa ajili ya kuweza kuvuna asali. Kama ambavyo nafahamu Tabora ni moja kati ya mikoa ambayo the best, kuna miti ile inaitwa miombo ambayo inazalisha inasababisha nyuki wapate bidhaa za kuweza kuzalisha asali iliyokuwa bora zaidi.
Sawa sawa.
Ndio.
Sawa, kwa hiyo kwa mwisho wa siku hawa askari nini ambacho kimetokea? Wamekamatwa? Kuna kitu
Na baada ya tukio lilikuwa limetokea, jeshi la polisi lilifika kwa haraka na lilikuwa limekamata migambo 4, tunasema jeshi la akiba, lakini askari wa uhifadhi 3 walikamatwa na mpaka sasa hivi tunavyozungumza wanashikiliwa kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria.
Bwana Hawa, tunakushukuru sana kwa muda wako asubuhi hii.
Ndio.
Sawa, na tutashirikiana, tutashare pia mara baada ya kuwa imeenda kutolewa elimu na kuthibitisha ile mipaka. Tutashare pia kwamba nini ambacho kiliendelea katika utoaji wa elimu lakini na uwekaji wa ile mipaka.
Tunashukuru sana.
Shukrani.
Haya, Hawa Kimwaga huyo kutoka kule Tabora akitusimulia undani wa ile tukio ambalo Disemba 2 mwaka huu kuliibuka mvutano baina ya baadhi ya askari wa uhifadhi na wananchi na kupelekea binti yao Grace kufariki dunia kufuatia risasi ambayo ilifyatuliwa na askari wa uhifadhi, hali iliyopelekea pia jeshi la polisi wilaya ya Kaliua kuwashikilia askari watatu wa uhifadhi na wanne wa jeshi la akiba. Umemsikia akizungumza vizuri sana Hawa Kimwaga kwenye tukio hilo.
Lenzi.
Haya, mfanano wa tukio hilo pia lipo tukio ambalo limetokea kule Katavi. Limetokea kule Katavi na hili pia limehusisha, linafanana na hili ambapo jeshi la polisi pia mkoa wa Katavi linawashikilia askari wawili wa uhifadhi wa taifa TANAPA mkoa wa Katavi kwa tuhuma za mauaji ya mwananchi mmoja katika kijiji cha Ikuba wilaya ya Mlele walipokuwa katika doria ya ulinzi. Sasa askari hao, kamanda wa polisi mkoa wa Katavi pia Kasta Ngonyani alithibitisha kutokea kwa tukio hilo na kukamatwa kwa watu hao, lakini pia wazazi wa marehemu pia wameeleza namna walivyopokea tukio hilo kwa masikitiko. Hili ni tukio ambalo pia linafanana hili kwa sababu pia ni mtafaruku uliotokea wakati wakifanya doria, wananchi waliwazunguka wakiwa wanajaribu kuwazuia kufanya hivyo, na katika kubishana kwa hapa na pale silaha ndio ikatoka na akauawa mtu mmoja. Sikilize pia simulizi kutoka kwa kamanda wa jeshi la polisi, lakini pia utawasikia pia wananchi wakizungumzia tukio hilo.
Mauaji hayo yametokea, lakini katika eneo moja ambayo inaitwa Ikuba, kata ya Ikuba, kitongoji Ipota na wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi. Huko kuna msitu wa WMA. Huo msitu wa WMA walikuwa wanafanya doria kwa pamoja na watu wa TANAPA. Kwa hiyo katika kufanya hizo doria kwa pamoja, wale watu wa TANAPA wakazingirwa na wafugaji kwa vile walikuta ng'ombe zipo kwenye huo msitu. Kwa hiyo walivyokuwa wanazisaka zile ng'ombe, kwa hiyo wafugaji wakawavamia wakazingira wale askari wa TANAPA. Kwa hiyo kwa self defense yao wakaamua kupiga risasi juu, na risasi moja ikawa imetua kwa mfugaji mmoja. Na watu ambao au askari wa TANAPA tunao jeshi la polisi tumewashikilia kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Yaani bunduki zinalia mno, jajua kama ikoje kule machungani. Nikaenda, nikapiga simu nikaenda. Nikapiga simu hivi. Ng'ombe msajua mchungaji jamona. Huko zile bunduki jajua kuna usalama. Nikaenda. Pafika pale ng'ombe nikaona tatu kufuatia zile bunduki ndio bunduki zimelalia. Tukafika kwenye matukio. Nishika pale kuta risasi, fimbo na damu damu.
Mimi kwa jinsi ninavyofahamu, hili ni la awamu ya tatu. Moja lilitokea Kibaoni, kuna msukuma mmoja aliwahi kupigwa risasi hadharani na polisi. Ya pili ni huyo kijana uliyomtaja kwamba alipigwa rungu, na hata hivyo TANAPA wenyewe ambao nani WMA walienda kufanya nini? Walienda wakampa hela kama ya tiba kama shilingi 200,000, wakiwa wanajua kabisa kwamba ametenda kosa. Hilo marehemu huyu tatizo. Mpaka huu wa WMA wameuweka ndani ya mashamba ya watu na makazi ya watu. Sasa ni hifadhi gani ambayo inaweka kwenye mashamba ya watu? Hifadhi hii imesajiliwa toka mwaka jana, na Ikuba hii ikiwa ni mwenyekiti wa kijiji Shija amesaini ndani ya WMA, ikionekana kama mpaka huu umevunjwa wa asili.
Mimi nilikuwa shambani kwangu karibia na wao VGS. Mimi kilichotokea, wale jamaa walikuja wamekimbia, akamkuta mchungaji anachunga pembezoni mwa shamba. Alivyowaona aliamua kukimbia, lakini sikujua nia yao, waliamua kumfukuza. Walimimina risasi za kutosha, lakini hakusimama.
Alikimbia akamaliza shamba la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Walipiga risasi ya kwanza ikalia pa, kukawa kimya. Marehemu ndipo aliamua kugeuka.
Haya, huyo ni January Malawa, shuhuda wa tukio hilo, lakini pia ulimsikia Joseph Kalabwa, mzazi wa marehemu, na umesikia pia wengine wengi wakizungumza. Umesikia pia Kasta Ngonyani ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Katavi akisimulia vizuri sana nini ambacho kilitokea kwenye eneo hilo. Maoni yako nimeyaona mengi sana kwenye matukio haya ambayo tumeyazungumza hapa. Du, hivi hao maaskari wana utu kweli? Naomba sheria ifuate mkondo wake. Barnaba Godfrey kutoka Singida ameandika maoni yake kupitia namba yetu ya 0683802966. Lakini pia hapo utasikia wanasema alikuwa anapambana na polisi wa wanyamapori ambao walikuwa kazini. Subiri muone kama atachukuliwa hatua sheria huyo askari, ila Mungu anawaona. Joseph Enoch wa Ubungo, hatua zimechukuliwa, umesikia wamekamatwa ndugu yangu Enoch. Kwa hiyo ndoa wasiwasi.